إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna Ijumaa itakayofuata itakayohesabiwa ni Ijumaa katika Ramadhani. Ni Ijumaa ya 28 na mwezi wa 9 1446 kwa takwimu ya Hijria, sawia na 28 hivyo hivyo mwezi wa 3 2025 miladia. Hotuba yetu ya leo ni kabla ya kutaja maudhui, tulisema kuwa Ramadhani ni mgeni. Kwa hivyo tuliposema Ramadhani ni mgeni, mgeni akija hutoka kulingamana na alivyopokewa. Ikiwa mapokezi yalikuwa ni mapokezi mazuri, mgeni atatoka na sifa nzuri kwa yule aliyempokea. Na ikiwa mgeni mapokezi yalikuwa si mazuri, atatoka na lawama nyingi za kumlaumu ule aliyempokea. Kwa hivyo tumekubali kuwa Ramadhani ni mgeni na sisi ndio wapokezi tulompokea mgeni huu. Sasa kwenye kuondoka kwake, ataondoka kwa sifa kupitia kwa mapokezi yetu, ama ataondoka kwa lawama kupitia tulivyompokea kivibaya. Sasa huyu huyu ambaye ni mgeni yuwatoka leo, mgeni huu ni kwa jina la Muallimul Ikhtibarat. Kwa hivyo Ramadhanu Muallimul Ikhtibarat, Ramadhani ni mwalimu wa mitihani. Kwa hivyo mitihani yote iliyopita kwenye huu mwezi tuliofanyiwa sisi, mwalimu msimamizi wa mitihani hii ni Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhanu muallimul ikhtibarat. Tayib. Kaida, mwenye kuingia kwenye mtihani husimama mawili. Wenye kusema husema fil imtihani yukramu shakhsun au yuhanu, katika mtihani siku zote ima mtu hutukuzwa kwa kupita kwake ama mtu huanguka kwa kufeli kwake. Sasa mitihani imekusanywa, nani aliyefaulu kwenye mtihani huu?
Na ni nani aliyefeli? Manil faizul maqbulu wa manil khasirul mahrumul mardudu fi Ramadhan, nani aliyefuzu alokubaliwa na ni nani aliyehasirika, alonyimwa, alofeli katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi ndio tulofanya mtihani. Sasa tayib, hebu tuangalie alama za mtu kufaulu kwenye mtihani na alama za mtu kufeli katika Qur'ani. Alfaizul maqbulu fi shahri Ramadhan. Silsila hii na orodha hii nitakayoitaja kwenye hotuba yetu ya leo, tutajigawanya sisi wenyewe, mtu kujitambua kufaulu kwake na kufeli kwake. Tayib, alfaizul maqbulu fi shahri Ramadhan, alofuzu na alokubaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, walladhi arafa hala wa hadiya nabii sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhan, ni yule aliyojua hali na miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ramadhani, wa fi hayatihi kulliha, na katika maisha yake yote, fayaktadi bihi, kisha akamfuata Mtume. Moja, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa mna nyinyi kielelezo chema kizuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarju llaha, kwa yule ambaye amtarajia Mungu, wal yawmal akhira, na kutarajia siku ya mwisho, wa dhakara llaha kathiran, kisha akamtaja Mungu sana. Wa kwanza, Ahzab 21. Ibn Kathir, sikiza anavyosema kupitia aya hii, asema hadhihi al-ayatu, aya hii aslun kabirun fi taassi, ni msingi mkubwa sana katika kujiliwaza na Mtume, bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi, ni msingi mkubwa katika kujiliwaza na Mtume kwenye maneno yake, vitendo vyake na hali zake. Moja. Kwa pili, mwenye kufaulu, alfaizul maqbulu, alofuzu mwenye kukubaliwa, fi shahri Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, walladhi ihtamma bi Ramadhan, ni yule alikuwa na umuhimu na bidii na mwezi wa Ramadhani, ihtimaman baligha, tena bidii ile ya kiwango cha juu, wa harasa ala taati wal qurubati, na akawa na pupa juu ya utiifu na juu ya ukuruba. Mambo yote ya kumkurubisha Mwenyezi Mungu akawa na ihtimamu nayo, na mambo yote ya twaa akawa na bidii nayo. Huyo ndiye aliyefaulu. Alfaizul maqbulu fi shahri Ramadhan, alofuzu alokubaliwa katika mwezi wa Ramadhani, walladhi amsaka wamtanaa wabtaada anil maasi wasayiati, ni yule aliyejizuia na akawa mbali na maasia na maovu. Watahalla fihi bimahasin alakhlaq, na akajipamba kwa tabia njema, wasifati, na kujipamba na sifa nzuri. Tayib, alfaizu almaqbulu fi shahri Ramadhan, alofuzu na kukubaliwa katika mwezi wa Ramadhani, walladhi, ni yule ambaye shaghala lisanuhu bidhikrillah, ulimi wake ulishughulika na kumtaja Mwenyezi Mungu, wa hafidha jawarihahu, na akahifadhi viungo vyake, anizalali, na cheleza, waluqui fil muharramati, na kuingia katika mambo ya haramu. Amefaulu na inshallah atakubaliwa mbele ya safari. Alfaizul maqbulu, alofuzu na kukubaliwa, fi Fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Walladhi ijtahada maa alqurani alkarim, ni yule aliyojitahidi sana pamoja na Qurani tukufu. Wakati wote uko na kitabu kitakatifu, uko na msahafu, anausoma msahafu. Fi Ramadhan, tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akthara min ghairihi, zaidi kuliko kushika kwake msahafu kwenye miezi mingine. Matarajio ya kufaulu na kukubaliwa. Tayib, alfaizu almaqbul, alofuzu alokubaliwa, fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Walladhi jaala ayyama Ramadhan, ni yule alofanya masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani fursatan, ni nafasi, lilikthari min albadhli, kwa kukithirisha kutoa, walatai walinfaq, atfu tafsir, wasadaqati, na kutoa sadaka. Huyo ana matarajio kuwa amefaulu na kukubaliwa insha Allah. Upande wa pili, manil khasiru lmahrum fi shahri Ramadhan, ni nani aliyohasirika tena alonyimwa kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hapa ndipo penye hatari. Walladhi, ni yule ambaye kharaja Ramadhan, Ramadhani imetoka, walam yarith taubatan wala istighfara, na hakurithi toba kutubu wala hakurithi istighfar. Huyo ni alkhasiru lmahrum almardud. Limadha? Kwa sababu ametoka kwa kutoka Ramadhani na hana wirathi wa kutubu kwa Mola wake wala kufanya istighfar. Ndipo katika hadithi ikanasa kuwa ameangamia ambaye ataingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani utoke awe hakughufiriwa, kwa maana huu mwezi ni nafasi ya pekee ya maghfira ya Mwenyezi Mungu kuliko na kushinda nafasi nyingine zozote za maghfira ya Mungu. Sasa huyo ndiye alohasirika, maana akihesabu leo ni 28, 28 bado siku hizi ama siku hii kinamna yoyote. Sasa siku hizi mbili hatuwezi kumkachikia mtu kusema hawezi kuwa minal muqarrabin abadan. Waweza ukawa ni minal muqarrabin maadamu roho haijafika hapa. Siku mbili waweza kukomboa, siku mbili unaweza kukomboa maadamu roho haijafika hapa. Lakini itoke Ramadhani, iwe toba kwako, istighfari kwako haikupatikana, huyo ni alkhasirul mahrum, maovu au iqla'an, kung'oka katika madhambi na kung'oka katika maovu. Utajipeleka, usitoke katika dunia hii mbali, isitoke hii Ramadhani ukawa hukupata maghfira. Nini? Ni kwa sababu wa nafasi kupotezwa. Nafasi kupotezwa ni hizi raha ni nyingi kwetu, twapenda starehe, alaysa kadhalik? Na dalili ya kwamba kwa twapenda starehe, tazameni tulivyokuwa misikiti na ilivyo misikiti hapa. Nafikiri sisi tuhesabu laini 4 ama laini 6. Hapa ni laini 4, laini 6, kuanzia hapa mpaka kule hesabu ni laini ngapi? Waenda wapi? Hakuna udhuru wowote ambao utautoa ya kuwa sasa mimi lazima mweko nje ya msikiti kwa sababu zozote mbarar mafi. Kwa nini? Kulingamana na kipindi chenyewe namna kilivyokuwa cha thamani, ukikipoteza khasira dunia wal akhira, dhalika huwa alkhusranul mubin. Ndilo hili walielewa salafu na saleh, wema wetu waliotangulia hili walilielewa, ndio nafasi walizitumia kweli kweli. Ikitoka Ramadhani watu hulia, sisi Ramadhani hutoka huteka kwa sababu ya mambo fulani ambayo tayari yashapanga. Acho kesho kuta kitoka hivi, kitoka uwanjani mimi tayari takwenda kuanza.
Raha zangu na starehe zangu. Wewe ulikuwa ni wakulia ya kuwa ikitoka Ramadhani aweze ikawa wewe ushapigiwa muhuri mbinguni ya kwamba ukitoka Ramadhani ndio nawe kutoka katika dunia hii. Wewe huipangia kishindo. Sivyo walivyokuwa sahabatu Rasulillah. Tayib, alkhasiru almahrum fi Ramadhan, alokhasirika alonyimwa kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, man qadha waqtahu, ni ule alokidhi wakati wake, wadhayaa lailahu, akaupoteza usiku wake, wanaharahu, na mchana wake, fima yughdhibu Allah, kwenye mambo yatakayomghadhibisha Mwenyezi Mungu, min lahwin, kutokamana na mchezo, kutokamana na mambo ya kipuzi, wa lahwin, wa mushahadati lima harrama Allah, na kushuhudia aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Haya ni maandiko. Alkhasiru almahrum, alokhasirika alonyimwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, man marrat alayhi ayamu Ramadhan, ni yule ambaye masiku ya Ramadhani yamempita, yauman ba'da yaumin, siku baada ya siku, walam yuqbil wa yajtahid ma'a alqur'ani alkarim tilawatan wa amala, na hakuelekea wala kujitahidi pamoja na Qur'ani tukufu kusoma na kwa kuitendea. Alkhasiru almahrum fi Ramadhan, alokhasirika na alonyimwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwa man kana hadhuhu min siyamihi, ni yule ambaye hadhi yake katika kufunga kwake aljua walatasha, ilikuwa ni njaa tu na kiu. Faqad sama ani taami washarab, amefunga kwa kuwa takula na kunywa. Walam yasum anil harami wa masawi al-akhlaq, hakufunga kufunga kwa ya haramu na kufunga kwa zile tabia mbovu. Ya haramu mlango ameufungua, tabia mbovu hakuichengeza, lakini kubwa katika kufunga kwake amefunga ameatakula na kuatakunywa. Nasalullah salam. Tayib, walam yatajannab, hakujiepusha kamwe qaula zuri, na maneno ya uongo, walkadhibi, na maneno ya urongo. Hivyo qaulu zur ni maneno ya kushuhudia uongo pahala hujui, ukapangwa ukatoa ushuhuda, ndio qaulu zur. Na alkadhib ni huu uongo wa kaida, kunena tu, mtu akajizoesha kunena uongo, basi ikawa ni uongo hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alaysa kadhalik? Kana wale waongo walotoka kwenda maduka kwa maduka ya watu, na waongo walotoka kwenda katika ma wholesale ya watu, akenda akataja majina ya watu kiuongo uongo, kiutapeli tapeli, kisha wakatukua magunia ya mchele, wakatukua na magunia ya sukari. Wachunge sana, wachunge, nakwambia wachunge sana. Kwa nini? Kwa sababu tumesema tu ili iwe ni onyo, wakirudia mara pili sio tawavalisa mbele ya hadhara, kwa sababu huwezi wende we pahala popote unene utaje jina la mtu kisha utukue vyakula kwa jina la mtu. Ni uongo, si uongo? Watatuwadhabiti Mungu naye atudhabiti, atatuwasitiri na Mungu atusitiri. Kuna udhia kweli kweli, shehe. Walam yatajannab, hakujiepusha na neno uongo na buhtan, uzushi uzushi, ghiba, kusengenya sengenya, asab, kulani na kutukana, badha albadha, maneno machafu, wanahwiha min almanahi, na mengineyo katika makatazo. Tumalize. Alkhasiru almahrum, alokhasirika na alonyimwa kheri, wa man takasala ani salat, ni alofanya uvivu na hii swala, wa anil qiyami fi salati tarawih, na kusimama katika kuswali swala ya tarawih, huyo amekhasirika. Alkhasiru almahrum, alokhasirika alonyimwa na kheri, walladhi lam yusari', ni yule ambaye hakufanya haraka fil badhli wal atai wassadaqati, zote kwa maana moja, katika kutoa, katika kulisha, katika kufanya sadaka. Falam ya'rif alfaqira walmiskina lahu baba, hakujua mlango wa fakiri wala hakujua mlango wa maskini, huyo amekhasirika. Alkhasiru almahrum, alokhasirika alonyimwa kheri, man sama naharahu, ni yule alofunga mchana wake.
Fa idha huwa aftara, kitamaka akifungua mwadhini, akifungua saumu, idh biainihi, mara kwa jito lake, wa sam'ihi, na mashikio yake, ala ma harrama Allahu yuftir, kwa alichokiharamisha Mungu ndio hufungua. Tayib, alkhasiru almahrum, alokhasirika alonyimwa kheri. Walladhi lam yuhsin ikhtiyara ashabi, ni ambaye hakufanya uzuri wa kuchagua marafiki, wajulasaihi, na wale wenye kukaa na yeye. Fakanu min alladhina la ya'rifuna alhaq, akawa katika wale ambao hawakujua haki, wa hurmata hadha shahri alkarim, na heshima ya mwezi huu mtukufu. Angalia rafiki wa kumchagua ni nani, urafikane na yeye. Ni mengi kutoka kwa Mtume. Rafiki mzuri utatuma mazuri kwake, rafiki muovu utatuma maovu tu. Alkhasiru almahrum, alokhasirika alonyimwa kheri. Walladhi ghafala an dhikrillah, ni yule aloghafilika na kumtaja Mungu. Alladhi la ya'rifu almasajida, ambaye hajui misikiti, illa liadai alfaraidhi faqat, isipokuwa kutekeleza faradhi tu. Si twasema ya kuwa kuna watu wakisha kuswali basi hawakubakisha. Sasa kisha kuingia misikitini ya swali ndio washatekeleza yote wajibu, lakini taka uelewe, swala si ndani ya msikiti, swala ni nje ya msikiti. Swaumu si ndani ya Ramadhani, swaumu kujua kuwa imekubaliwa haikubaliwa ni nje ya Ramadhani. Tukitoka misikitini utajijua swala yako. Ukitoka msikitini ile kozi uliyoipata kwa ile swala ndio utazitumia nje ya msikiti. Ikitoka Ramadhani, baada ya Ramadhani uliojifunza yote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani utafanya nje. Basi elewa, swala si ndani ya msikiti kuitwa swala ama umeswali. Swala yako ni nje ya msikiti na vituko vyako na swala yako iweke hiyo, ni akiba maneno. Kwenye nje ya msikiti utajipima na swali kweli, nje ya Ramadhani utajipima nilifunga kweli. Lakini kama ni hivi sasa, kila mmoja usikitika kana ndiva, kila mmoja kimwa alesi kadhalika. Na hii unyenyekevu utasema kwamba kwa amefunga, alesi kadhalika. Najua unyenyekevu, pengine saa 4 tu imepiga sima kihakika na amekuja zake msikitini hata habari. Sisi ukaona midomo yeye tamona tena husikitika, lakini geji. Nasallallahu salam. Mwisho, alkhasiru fi Ramadhan, alokhasirika na kunyimika kheri katika Ramadhani haqqan, kiukweli, man adraka Ramadhan, ni yule aloipata Ramadhani, walam yughfar lahu, kisha sighufiriwe, mwezi wa ghufrani. Walidhalika, kwa sababu hiyo Abdullah ibn Mas'ud atufungia khutba kwa kusema, alikuwa Abdullah ibn Mas'ud tilmidhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, yaqulu inda intihai wa rahili shahri Ramadhan, wakati wa kukoma na kusafiri mwezi mtukufu wa Ramadhani, Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akisema hivi: man hadha almaqbulu minna fanuhannihi, ni yupi huyu alokubaliwa kwetu sisi tumpe hongera. Yupi alokubaliwa tumpe hongera. Wa man hadha almahrumu minna fanuazzihi, na ni yupi yule alonyimwa kheri tuntazii. Kuntazini kumpa pole. Haya ndio maneno ya Abdullah ibn Mas'ud. Nani aliyokubaliwa katika sisi tumpe hongera, na ni nani alohasirika tumpe tazia. Kisha akisema hivi, ayuhal maqbulu hani'an lak, ewe mwenye kukubaliwa hongera kwako, pongezi kwako. Kisha akisema ayuhal mardudu, ewe ambao hukukubaliwa, jabara Allahu musibataka, Mwenyezi Mungu auunge msiba wako. Kweli ni msiba, maana mpaka Ramadhani itakaokuja, Ramadhani itakaokuja itaingia uipokee ama itapokewa na wengine. Hii Ramadhani imeingia, tumeipokea sisi na ilipokewa na wenzetu, hawakuweza tena kuipokea. Na je, itakapokuja sisi tutaipokea ama itapokewa na watu wengine? Hakadha Ndivyo mambo yatakavyokuwa ila nihayatil alami, mpaka kuisha kwa ulimwengu. Ja'alana Allahu min as-su'adai al-maqbulin, na Mungu asijalie min al-ashqiya al-matrudin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin.